Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Okay, speaking of that, wiki iliyopita tulishuhudia Diamond akifanya listening party ya EP yake inaitwa First of All.
Hiyo.
Nataka tuanzie ule usiku wa kuisikiliza First of All kwanza. Ulipata nafasi ya kupiga picha ama ulipiga picha na Sho Madjozi? Watu wanategemea maybe kuna collab inakuja kati ya Gigy na Sho Madjozi, kwa watu wanatamani kukuona kwenye collab unakaeje. Tushakuzoea peke yako peke yako sana na ukiwashirikisha watu, lakini this time wanataka kukuona maybe ukitoka nje mipaka ya Tanzania. Wewe na Sho Madjozi baada ya ile picha, nini kiliendelea kati yenu?
Actually kumuita Sho Madjozi sijazoea, namuitaga Maya. Mimi na Maya tunaongeaga sana kuhusu collab, lakini ni watu ambao tume vibe sana. Most of times tunakutana kwenye ma vibes na msupport, ananipenda. The first time she came to me like, "Are you Gigy and all that? I like the vibe." So I hope one day can happen. Lakini siwezi kusema kimbele mbele, yeah, itatokea tu, yeah, lazima. Ana management na management. Isipokubaliana hiyo tabaki urafiki tuna, inawezekana tukaendelea tukawa washikaji. Msiki wangu nanilipa kana namlipa. Yeah, yeye anataka tobo la huku, mimi nataka tobo la huku. Tutabadilishana mashabiki ikihitajika, ikifikia hapo.
Okay, siku ya pili kwenye Yachi, ile video ukiwa unakatika sasa na Lukamba, jicho hilo naliona. Okay, ukiwa unakatika na Lukamba, watu walisurprise kwamba Gigy ana vibe, alikunywa nini? Lakini ile moment wakati inatokea na Lukamba, ulinotice kwamba nyuma yako yuko Lukamba na kukatikia, lakini Lukamba ana mke, mke wake akamind hivyo na hapo. Shemshem vipi, naye alimind alivyoona ile video ama ilikuwaje kwa upande wako
Sijui kuhusu wao, mimi nifanye mambo yangu.
kuhusu mpenzi wako?
Sijui, yes, kashafanya hatua zake, hizi hatua zangu. Mbona niingilie?
Sawa bana Gigy, speaking siku ile ile Slipway, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulitoka before, yani ulitoka umepanic kwanza Gigy, watu wakanajiuliza what is going on ndani Gigy, kitu gani ambacho kimemfanya ametoka juzi, kipindi Diamond anazindua ile EP, ulitoka kabla ya muda na ulitoka ukiwa unafoka just like wow, ananizuiaje kuchukua tishu?
Slipo lini?
Ni issue ambazo watu wengi ulitoka.
Nilielewa paka nikagombania tishu. Nielewa itakuwa. Kuna vitu hata havitaki kuongea. It's all action can speak, right? Ni tishu tu. Itabaki kuwa tishu. Na penyewe nahitaji tishu na sweat.
Kwa kweli. Okay, tuko kwenye mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan na ni rais wa kwanza kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwanamke na kwa Afrika Mashariki kuwa mwanamke kuongoza taifa lenye watu zaidi ya mamilioni. Watu wenye akili tofauti tofauti, watu wenye mawazo tofauti tofauti. Wewe ni mwanamke, tunafahamu ukifika hapa sasa hivi ni Gigy msanii, ukifika nyumbani unakuwa mke, unakuwa mama, unakuwa rafiki, unakuwa mpenzi. Kuparticipate nyanja zote hizo kwako inakuwaje kuwa mama, mke, rafiki? Kama hapa una show, ukitoka hapa uende nyumbani, kuna Maira, kuna vitu vingine.
Ni rahisi sana ukijipangilia kiakili. What you have to show to your family is difference between kazi na familia. Basi. Sababu nachoamini hata rais wetu pia ni mama, ni bibi kama alivyoongea. Na pia ni rafiki na ana wajukuu kadhaa kama alivyowahi kuongea. Kwa mimi pia nina marafiki ambao kuna muda wanahitaji kiushauri, kimawazo na wazazi. Sasa sina baba mzazi na wazazi, jua hivyo mimi sio yatima. So nina dada, na ndugu, na nina familia, na watoto. Sema mtoto sio mmoja, tuna ndugu zangu nao na watoto, kwa na watoto. Niko kama auntie, kuna muda niko ambayo sio hata hawajui kuhusu mimi. Wanaona kwenye TV wanasema, "Auntie, is that you?" I'm like, "Yeah girl, that me." Kwa kuna maisha mengine ambayo hawayajui. And I have to keep it up. Ni hivyo tu. Mbona maswali ya leo yako very official? Sawa, nimemaliza nicho.
Okay, nimekuuliza hivyo kwa sababu hivi I think mwanzoni mwa mwaka huu palikuwa na kurushiana maneno kati yako na mzazi mwenzako. Uliandika vitu okay.
Hapo chini.
Uliandika vitu vingi kuhusiana na mzazi mwenzako kutokuwa responsible na mtoto.
Sikuandika, niliingia live.
Okay, uliingia live lakini pia ulizungumzia kwamba sometimes mtoto anaumwa, anaona tu kwamba umeenda hospitali bima lakini haoji. We na mzazi mwenzako mlishawahi kukaa mkafikia mwafaka kwamba afanye moja mbili tatu? Na nakumbuka kama si mwaka 2019 basi 20 ulisema kwamba kesi iko ustawi, mnaongea. Nakumbuka ilikuwa pale The Basement kule Mwenge pale uliongea kwamba iko
Nikujibu, utaongea vitu vingi na vijua vyote. Sikia mic zenu jamani, makeup ishachuja hapa. Ukiligusa umeondoka nayo. Kwa hiyo naomba tuangalie na brand. Majibu yenu na yajibu bila ugomvi. Speaking of baba mtoto wangu, kwanza he's dead to me. That's first of all. Au sijamua, yani ukitaka mtu kusema he's dead to me, usimfikirie tena unamhitaji kwenye lolote. Usifikirie unahitaji chochote kuhusu kwake. Au pia sasa hivi sidhani kama anahitaji kumuongelea sana. Ana familia. Tukiongelea huyu sio kijana tena, ni baba, ni mume. Kwa hiyo naomba nimtoe sana kwenye mitandao. Mwanangu hana huduma kutoka kwake na haitokuja kutokea. Sababu ameonyesha kutokuweza, hajaweza. Na sihitaji kumuongelea tena. Wala hasira yangu haiko tena hapa kwa ajili ya kumabuse au kumuonyesha sio mwana. Ni wanawake kibao pia wanaendelea kumabuse. So kuna muda hizi interviews naishi na mwanangu atakuja, atachukulia kama ni personal sana. Nachopenda tu kukiweka pale kesho hata leo nife. Mwanangu hajawahi kuhudumiwa na baba yake. Mimi ndo napambana na najituma. Na sijawahi kufanya chochote eti kumlazimisha anihudumie. Sasa zaidi ya kwenda hivyo unavyonionaga mtandaoni. Sababu siwezi kumpigia simu mtu ambaye anajua tulichezaje kidaruse kikapanda. Akabuguju jamani, uelewe. Kwa hiyo unaelewa tu kwamba love is real, eh? Care is something you have to take your heart and guts. Kwa kumjali mtu inawezekana hata sio mwanao. It's malezi. Check the past. Ulivyolelewa ndo utakavyojilea na utakavyowalea. So makosa yangu sio yake. Simlaumu, sijawahi kuumia kama anavyoonyesha pia. Kuna muda tunataka watu wajue kesho kesho kutwa asije akasimama kidete yuko pale na kuwadanganya umma yeye ni baba ambaye anampenda mwanae. Siongelee huduma tu kwa sababu nataka hela. I'm a good person. I got money, broski. Unaweza kaona naweza nikamwaga kinywaji cha 300,000 mtu kodi yake. Na nywele yangu naibadilisha kila siku, sasa kurudia. But I want to remind someone kama nilizaa mtoto na wewe na uliahidi tutalea. Lakini mtoto anakuwa na ananiuliza, akiniuliza mimi nasikia hasira. Au ikitokea nina hela sehemu imechelewa, hasira yangu inaendaga kwamba ha, yeye nasubiria hela ya ada hivi wakati huyo mtoto ana babake, like bro, what are you doing? Huu muda nimekwama, so do something. Hajawahi kushinda kuto kusoma kwa ajili ya hela, ila tu up and downs. Ukishafika kwenye overthinking unafikiria, unaona mimi hapa nimezinguliwa. Kwa mimi nimezaa mwenyewe. Hakuna mwanamke anajiweka vidole kupata mtoto. Tunashiriki tendo, tunajamiana, tuongee hivyo. Tunashirikiana, tunaombana, tunaleana, tunabembelezana pia. Kwa hiyo ikifika stage tena huoni mabembelezo, huoni care, unajiuliza you wanted to lost me. Unajua wanaume wengi wa Kitanzania wanaamini mwanamke akizaa anapotea. So usipopotea inakuwa vita. So wewe naondokaje sasa? Inatosha bwana. Mama mengine personal.
Okay, swali la mwisho. Tumeona kuna post ambayo sasa hivi na masaa 6 uliweza kumtakia siku ya kuzaliwa, happy birthday, mpenzi wake wa hivi sasa, na tukaona Aunty Ezekiel alicomment pale akasema kwamba kuna comment ambayo Aunty ameandika inasema hivi, yes, best couple 2022, ukasema kwamba huyu kaka anaupiga mwingi sana.
Mpenzi wangu, mapenzi mpenzi. Best couple. Yeah.
Tunataka tufahamu kwamba penzi lako hili la hivi sasa na mapenzi yaliyopita kuna utofauti gani?
No, not too much media. Hamna media mara nyingi. Sipeleki mambo mengi mtandaoni. Nafanya vingi, yaani naupiga mwingi. Ila wewe huwezi kuyaona kwa sababu nimechoose kuweka simu pembeni na kufanya maisha yangu. Nimechoose mimi kabla sijamridhisha mtu fulani anajisikiaje. Nimechoose kuhusu furaha yangu kwa sababu huyo kijana unayemuongelea ana asilimia kubwa kwenye maisha ya mwanangu kuliko yangu. Anampenda sana mwanangu. Mwanangu anampenda sana huyo kaka, paka kuna muda ikitokea magomvi yetu binafsi siwezi kusema we can break up sababu kwa mwanangu ni baba. Akiondoka it means natakiwa nimjibu maila in a one month au kipindi. Jamani na sweat jua kali Dar es Salaam. So nikitaka siwezi kukurupuka kwenye maamuzi yangu binafsi tu kwa sababu nina hisia. I care about my family. Mimi nimelelewa na baba wa kambo pia. Sikuwahi kumuona baba yangu, naamini tofauti zangu naweza kuzisolve, mwanangu akalelewa. Kwa hiyo hiyo post uliyoiona nimemaanisha, na tuna miaka 2 kweli, ila unaona kama jana kwa sababu sijaweka vitu vingi kama watu walivyozoea, sijui Nigeria ngumi, tunapiganaga na vichwa. Na yuko kila sehemu, lakini ni kamera inaweza paka mumtafute wenyewe na hawezi, sio muongeaji.
Kwa vitu ambavyo umeweza kuvizungumza, tutarajie labda ndoa mwaka huu ama nini?
Bwana wewe, ndoa hizo sio shida zangu bwana. Tawa Aristotle na yuko na Elini huko. Sitoshi.